Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kuongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameingia kwenye trending kubwa sana. Hii ni baada ya timu ya soka ya Yanga kuweza kufungwa goli 4-1 dhidi ya timu ya soka ya Simba katika mchezo wa nusu fainali ya FA. Lakini unavyoambiwa katika mchezo huo tulimuona mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison aliweza kutolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Patrick Sibomana. Lakini katika mchezo huo baada ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison kutolewa, yeye alikimbilia moja kwa moja kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, hakuweza kukaa na benchi la ufundi la timu ya soka ya Yanga na alipanda bodaboda, hakuweza kupanda gari la timu. Hii ni inavyosemekana kwamba mchezaji huyu kuna vitu fulani vya kufurahishwa baada ya kocha wake kumtoa. Unavyoambiwa moja kati ya sababu ambazo zimemfanya mchezaji huyu kufanya tukio hilo ni kwamba anataka kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga. Tuliona mchezaji huyu aliweza kuleta mambo mengi mengi sana kabla ya kurudi katika hii game ya dabi ya watani wa jadi. Tulimuona aligoma kusafiri na timu ya soka ya Yanga kuelekea katika mchezo wa kule Kagera ambapo timu ya soka Yanga iliweza kushinda goli 1 dhidi ya Mwadui. Pongezi nyingi ziende kwa Balama. Pia tukamwona mchezaji huyu akakatiwa tiketi ya ndege na kocha wake Luiki Amiel, lakini alikataa kusafiri. Na tukamwona ni mmoja kati ya wachezaji ambao klabu ya soka Yanga ilisema kwamba wamewapa mkataba mpya, yani ataitumikia klabu ya soka Yanga mpaka mwaka 2022, lakini yeye mwenyewe aliita waandishi wa habari akiwa kambini na kukanusha maneno yao na kusema kwamba yeye na Yanga amebakiza mwezi mmoja, yani mwezi wa 8 ataondoka. Ukiachana hiyo basi tumeona mchezaji huyu pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walipigwa faini ya shilingi milioni 1.5 baada ya kuita waandishi wa habari na klabu ya soka Yanga. Lakini yote haya yanakuja kutokana na mchezaji huyu kwa sasa amepokea ofa nyingi. Tunaona ameweza kupokea ofa nyingi kutoka Uarabuni zikimuonyesha mchezaji huyu kwamba anahitajika sana. Hii thamani yake imekuja baada ya kushinda goli moja safi sana katika mchezo wa Kariakoo Derby uliopigwa katika mzunguko wa pili wa ligi kuu nchini Tanzania, ambapo timu ya soka Yanga iliweza kucheza na timu ya soka Simba na timu ya soka Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1. Pongezi nyingi zilienda kwa Morrison ambaye alionyesha mchezo safi. Kwa hiyo kutokana na issue hiyo basi tumeona mchezaji huyu ameweza kupata watu wengi wanaomfuatilia, especially timu za Uarabuni. Pia katika nchi ya Tanzania tunaona kuna moja kati ya klabu imehusishwa sana kumtaka mchezaji huyu. Hapa tukienda kuongelea mabingwa wa klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba target yao kwa sasa ni kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na moja kati ya vitu ambavyo klabu hiyo inataka kufanya ni kuhakikisha kwamba inapata wachezaji wazuri ambao wachezaji hao wataisaidia klabu ya soka ya Simba kufika hatua nzuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na watashiriki kwa msimu mwaka 2020 2021 baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo kutokana na pressure hizi zote zinazomwelemea mchezaji anafahamika kwa jina la Bernard Morrison, amejikuta akitaka kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga, na tumeona mpaka mashabiki kupelekea kumtukana Morrison na kusema kwamba Morrison ameikuta Yanga na Yanga itaendelea kubakia, hawamtaki kwa sasa kwa sababu anaharibu malengo ya klabu ya soka Yanga. Sasa tuambie kama ulikuwa nasi sambamba, unamwongelea vipi sakata la Morrison baada ya kutolewa nje, na moja kati ya vitu ambavyo vimewakasirisha wapenzi wengi wa soka baada ya kutolewa sabu, basi aliweza kutoka na kuondoka. Mchezo unaendelea ndani, lakini yeye aliweza kutoka nje na kupanda pikipiki na kukimbia. Tudondoshe maoni yako hapo, unamshauri vipi Morrison na unamwongelea vipi mchezaji huyu na wachezaji wengine wenye tabia kama za Morrison, especially wachezaji wa kigeni, badala wawe mfano wa kuigwa basi wanakuwa na tabia ambazo hazifai kuigwa. Tudondoshe hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.